Assalamu alaikum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa ya ikhwatal hudur, enyi ndugu zangu mliohudhuria katika nadwa, mkusanyiko huu kwa muda mchache kwa ajili ya kustafidi na maneno ya kisheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mafunzo yake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu kama alivyotuelekeza msimamizi wa nadwa hii Dr. Sheikh Khamis Imam, kipande changu mimi kitahusu ahamiyatu tarbiyati alislamia, umuhimu wa mafunzo ya Kiislamu. Umuhimu wa mafunzo ya Kiislamu. Katika umuhimu wa mafunzo ya Kiislamu, murabbi wetu baada ya Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye tunaambiwa kana khuluquhu alquran. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huwa anazaliwa katika asili au nature ya kuwa ni Muislamu. Sasa baada ya hapo kuhama kutoka kwenye tabia nzuri hizi, kutoka kwenye fitra ya Uislamu, wale walezi faabawahu, wazazi wawili hawa ambao ndio wana kazi kubwa kwenye malezi, yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi au yuriba anil Islam. Kwa hiyo wazazi hao wawili wao ndio wanaweza kwa malezi hayo kumtoa ima katika ile njia ya asili, wakamfanya awe Myahudi au wakamfanya awe ni Nasara au wakamfanya awe ni Majusi, au wao wazazi wawili wanaweza kumwelekeza abaki katika tariqul asala wa huwa alislam, alistislam walinqiyad liawamiri llahi subhanahu wa ta'ala. Tukirudi katika hizo adilla ambazo tumezieleza hapo mwanzo za umuhimu wa malezi ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in. Hadithi hii ina alfadhu mukhtalifa. Muru auladakum au abna'akum, akasema muru abna'akum bisalati wa hum abna'u sab'i sinina wadribuhum 'alayha li'ashrin. Katika lafdhi hii ipo katika Sunan Abi Daud na Musnad ya Imamu Ahmad na wengineo, na utakuta katika Bukhari imekuja katika lafdhi tofauti na hiyo, kwamba tumeamrishwa sisi kama wazazi tuamrishe watoto wetu kufanya mambo ya ibada wakiwa katika umri wa miaka 7. Muru auladakum, Na hapa ametamka neno auladi, yani litaghlib. Katika maeneo mengi anapotajwa mtoto huwa ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Akisema muru auladakum li sab'in, waamrisheni wakiwa, yani kufanya ibada wakiwa katika umri huu, yani bidili sinni almurahaka, miaka ambayo inaanza mwanzo ya vijana kuchipukia, kutoka hapo kwenda kwenye balehe. Wakasema muru auladakum li sab'in, na waamrisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7, au li sab'i sinina wadribuhum alaiha wa hum 10 sinin, na wapigeni. Ina maana mnaweza baada hapo mkawachapa mkiona wanakengeuka kutoka katika ile misingi mlioamrishwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeni kuwekeni ka labinatul asas, ya kwamba ndiyo tofali lililokuwa la msingi katika kuwalea hawa vijana. Akasema wafarriqu bainahum fil madaji, baada ya kwamba sisi baada ya hapo tunaweza kuwachapa wakiwa na umri wa miaka 10, halafu ndani ya miaka 10 watoto hapo wakati wa kulala tuwafarikishe, kwa sababu baadhi ya wakati hawa watoto huwa wa kiume na wa kike, kwa sababu ni wadogo, tunaweza tukawaacha wakiwa wanalala pamoja, lakini ikishafikia umri wa miaka 10 kwanza, yani umirna bi an nufarriqahum wa an nuji'ahum bidharbi hina yartakibuna al-akhta, na vile vile tumeamrisha kwamba tuna uwezo wa kuwaadhibu, kuwachapa, lakini kuchapa kusipopitiliza wakati huu wanapokuwa na muda wa miaka 10. Sasa unaangalia katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha, utaona taujihi hii imeelekezwa moja kwa moja kwa watoto, lakini watoto hawa ni wa kiume au wa kike, kama alivyoeleza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kusema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini ziepusheni nafsi zenu au ziokoeni nafsi zenu na ahli zenu kutokana na moto. Sasa tumeamrishwa hapa tuziepushe nafsi zetu kutokana na moto. Kivipi? Ina maana hinama nuji al-auladi bidharbi fi bawakir siba, wakati huu wa mwanzo ambao ndio ujana wao, tuna uwezo wa kuwaadhibu ili kusudi tajhizan lahum wa tamhidan lima sayashmaluhum min talqiyati awamiri llahi subhanahu wa ta'ala baada bulughi sinni rushdi. Hii ni kutokana na kuwaandaa wao sasa kuweka maandalizi katika ngazi ambayo wanayotoka sasa, ngazi ya wakati huu wakiwa watoto hawajabaleghe na wakianza kujiandaa katika umri ambao sasa sheria za Mwenyezi Mungu zinawahusu. Ina maana tayari mtoto katika umri huu ukimjengea mazingira kama haya, ina maana inakuwa hiya takunu ardhiyatan lintilakin lima ba'dahu, ni msingi na asasi ya kuweza yeye kuanza kujiandaa na kupokea vitu ambavyo vinavyokuja baada ya hapo. Na hii tumeiona hata katika maamrisho, unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza kunako malezi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kwa wale au kwa vile mnavyovichunga. Baada hapo akaanza wal imamu ra'in, na kiongozi, imamu, rais, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yani kad takunu al-imamatu al-uzma wa kad takunu ghairu dhalika, aweza akawa ni kiongozi mkubwa zaidi kama rais, maliki na wengineo, au akawa chini ya hapo.
Liannahum kulluhum ya'tamiruna biawamiri llahi subhanahu wa ta'ala, kwani hawa wote kuanzia kiongozi yoyote ndani ya nyumba kwenda kwa mjumbe, kwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, au qudhat au al-aimma au ghairihim, fakulluhum ya'tamiruna liman fawqahum. Akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Baada ya hapo akasema kwamba wal imamu ra'in, na imam naye ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa kwa wale anaowachunga. Warajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun, yani fi ahlihi, kwamba na mwanaume naye ni mchunga kwa wale walioko chini ya nyumba yake, na yeye ataulizwa kwa vile anavyovichunga. Anasema imra'atun ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke naye ni mchunga katika nyumba ya mume wake, naye ataulizwa kwa vile alivyovichunga. Sasa hadithi hii imekusanya kila kigezo cha masulia na majukumu ya wachungaji. Tumezungumza kuanzia ndani ya nyumba, na ndani ya nyumba kuna tabakati. Namba moja atakuwa ni mama, kwa sababu yeye ndio anakaa muda mwingi na watoto, na kwa sababu yeye anakaa muda mwingi na watoto, unaangalia wakati wa kuelekeza malezi kwa watoto hawa, Uislamu ulichunga toka mwanzo wa baba na mama, au baba anavyoenda kumtafuta ambaye sasa ni mama yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tunkahul mar'a li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Katika yale mambo manne ambayo kwayo mwanamke watu wengi wanavutiwa kuoa, akasema mwisho akasema walidiniha, na kwa dini yake. Baadaye akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, chagua mwanamke mwenye dini, mambo yako yatatengemaa. Sasa ilieleza kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini kwa nini sheria ikagusia kwa mwanamke? Kwa sababu uhusiano kati ya mwanamke hata wakati wa ukiangalia katika misingi ya ulinganiaji, usulu dawa, utakuta magawanyo ya majukumu kati ya mwanaume na mwanamke. Wanasema al-abu wal ummu kaanna al-ab mas'ulun, au biibaratin ukhra kaannahu wazirun kharijiyya wal ummu hiya waziratu dakhiliyya. Sasa mama yeye ndiyo waziri wa mambo ya ndani ya nyumba yake, interior minister. Yeye vitu vya ndani vyote anakuwa ni responsible navyo. Na unaona kwenye hiyo hadithi ya kwamba vitu vyovyote anavyovinani kwenye hili, yeye atakuwa ni mas'ul. Hata ukiangalia katika aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd ma anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi ma. Hii yote imeeleza kwamba majukumu kweli wanaume wao hum qawwamuna 'ala an-nisa, lakini na wao wanawake wana masulia yao huku chini. Kwa hiyo haya masulia hiya ardhiyatun li takwini alwaladi salih, kumtengeneza mtoto ambaye anatarajiwa kuwa mtoto mwema baada ya hapo. Sasa uwiano wa hii na lile ambalo tumeambiwa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu, wazazi wawili ndiyo kazi yao hapa fi hadhihi nasha, wao ndio wanaweza kumtengeneza na wao ndio wanaweza wakamharibu. Vile vile kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii ni mfano wa hadithi ya Muadh, yani kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala ya ghulam inni uallimuka bikalimatin wa hadha min shafaqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala irkabi dabba limuhibbihi wa bil akhassu al atfali wa ghairihim.
Kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa niko nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya ghulam inni uallimuka bikalimati, ewe kijana, mimi ninakufundisha baadhi ya mambo. Inni uallimuka bikalimatin ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajidi tujahaka ay tajidi bughyataka, tajidi mubtaghaka, utapata kile kitu ambacho wewe unakitaka kwa mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi, sawaun kana fi sirri wal alan. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, mhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay tajid bughyataka, utapata kile kitu ambacho wewe, yani tilkumul ma'arib allati anta taqsud ilaiha, vile vitu ambavyo wewe unapenda unakusudia kuvipata vyako. Wa'lam anna al-umma, akasema idha sa'alta fas'alillah, utakapomuomba muombe Mwenyezi Mungu. Na kawaida tunafahamu maandiko kwamba Mwenyezi Mungu asipoombwa anakasirika. La sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'a. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ay idha kunta tatlubu al-'auna bi ayyi shay'in kana fatlubu al-'auna min Allah li'annahu huwa alladhi khalaqak. Utakapokuwa unataka msaada wa aina yoyote, kwa sababu wewe ni dhaifu na yeye ndiyo aliyekuumba, fasta'in billahi, tafuta msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa'lamu anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka. Elewa na fahamu ya kwamba umma huu wote ungekusanyika kwa jambo ambalo wanataka kukudhuru, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuandika likupate, falan, halitokupata kamwe, litabid, kamwe halitokupata. Kwa hiyo vyovyote wakifanya, wakapanga, wakakhatiti, wakadabbir, mwisho wa siku tadabiruhum hadhihi satakunu fashila, mipango haya hii yote itakuwa ni yenye kufeli. Limadha? Liannaha lam tajid ad-daw al-akhdha min qibali Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatoa, hajaweka ishara ya kijani kwamba sasa mipango hii itendeke. Kwa hiyo akasema namba moja aliposema idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah wa'lam bi anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Na hata kama watakusanyika wakuepushe na shari yoyote, wafanye wakuepushe na hili, ili kusudi wewe upate husnul aish, husnul jiwa, tajida dabbatul markuba ahsan shay, kwamba bwana upate jirani mwema, nyumba nzuri, kipandwa kizuri na vitu vinginevyo. Manufaa haya huwezi kuyapata isipokuwa Mwenyezi Mungu anapokuwa ameweka green light uyapate, hapo unaweza ukayapata. Rufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Hadha hadithun adhim wa huwa aslun asil fi tarbiyati al-awlad. Hii ni hadithi kubwa sana. Wa huwa ar-ruknu ar-rakin, ni nguzo mama katika malezi ya watoto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masaili iliyopo al-amru bihifdhi huquqi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametuamrisha kuhifadhi haki zake ambazo Mwenyezi Mungu yeye ndiyo ametupangia. Wa hadha alhadith jami'un liwasaya adhima tahtaju ila tadabburin wa ta'ammulin. Na hadithi hii imekusanya nyasia mbalimbali ambazo tunahusiwa, zinataka mafungamano na mazingatio ya kubwa.
Kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa an tahfadha hududahu, na kuhifadhi mipaka yake. Kuhifadhi mipaka yake, Allah tataata bil ashya allati kad harrama Allahu alayhi, usiende ukajaribu kufikia sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea, kwa sababu mpaka unafidisha kwamba wewe ni mamnuun anil ijtiyaz, marufuku kuvuka kwa lile jambo, ubaki katika. Ndio maana nakwambia ilzam hududak, baki katika sehemu ya mipaka ambayo uliowekewa. Na nadhani wakati alwaktu dahamat alaina, wakati tayari umeshakuwa hauko upande wetu. Kama kuna mchango na kitu chochote mtakuja baada ya hapo kuelezea. Naona nisimame hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.